Nataka kuniambia maanake kila siku napewa maagizo. Dogo sijui kazungumza hivi, dogo kazungumza hivi, mniambie unataka kuniambia.
Eh bwana, ndo kama hivyo blaza bwana, ujumbe uliopewa.
Usiongee hivyo sasa.
Eh?
Nimekwambia niambie unachotaka kuniambia. Eh, ndo kama hivyo blaza, yani nini unaimba?
Hamna, mimi sio msanii.
Ehe.
Wewe ndo kama hivyo yani mtu alivyokuambia vile.
Ndo kama hivyo nini?
Si ndo naanza kueleza.
Ah, sasa umekaa muda wote ndo kama hivyo, ndo kama hivyo, unakuwa kama Ibra oya oya.
Basi ujumbe ndo ule.
Upi?
Alokupa Mike kwa sababu mimi Mike niliongea naye. Umeona?
Mike nasema nini?
Baada ya kuongea naye akaniambia sikilizia sasa blaza arudi alafu mimi nimpange. Nikishampanga
Yaweza kunipanga mimi nakaa kwangu bwana. Utanipangaje? Hebu acha lugha za kiuni bwana.
yaani Mike nimeongea naye mimi. Mike
Wewe, hebu rudi nyuma. Mbona ongea kama unataka uniibie bwana?
Hamna.
Mhm.
Sasa hivi nyuma utanisikia blaza?
Wewe endelea, mimi nakusikia.
Baada ya kuongea na Mike.
Oya, mbona unaongea sikioni? Mhm. Ah, ongea nakusikia.
Nilivyoongea na Mike.
Mhm.
Akaniambia blaza akirudi tu mchongo wote unaenda sawa.
Chongo gani huo?
Sina nini kuhusu utandiboi. Mimi nikamwambia mimi nauweza kwa sababu mimi nishafanyaga enzi hizo. Nishafanya enzi hizo, nisema nikaacha kwa sababu huyo blaza gari yake alinyang'anywa. Baada ya kunyang'anywa mimi ndio ikabidi nikae nyumbani. Umeona bwana. Kwa hiyo kukaa nyumbani nimeona sio nani, kukaa nyumbani mwisho wa siku unaweza kuja kuwa mwizi, ukaitiwa nyange ukafa bure. Kwa sababu nyange.
Nyange ndo nini nyange? Mm.
Yaani kelele zile za wizi ndio nyange hizo.
Ndo nyange. Hicho Kiswahili.
Hicho Kiswahili hicho nyange. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa nikaona subiri basi nichonge hata na Mike.
Nasibu Abduli Nyange. Nyange si jina la babake Diamond hilo?
Nyange.
Eh, mzee Nyange.
Ah.
Babake Diamond ndo anaitwa Nyange.
Du.
Eh, Nyange sio kelele bwana, jina la mtu hilo.
Jina la mtu.
Eh.
Basi hiyo tunatumia kama nani za mtaani hizo. Kodi za mtaani hizo.
Ah. Kumbe mtaani mnakuwa mna kodi zenu.
Eh, mtaani nakuwa na kodi zetu.
Ambayo mamlaka ya kukusanya ni nani anakusanya?
Kodi.
Eh.
Yaani misemo tu ya maneno.
Ah, misemo ndo mnaita kodi.
Wanaja sana misemo yao. What bill? What bill?
Eh, eh.
Sisi tuna misemo yetu kama hiyo. Umeona bwana.
Ah.
Kwa hiyo sasa akaniambia mimi nikigeuka naongea na Nanga, afu mimi Nanga mwanangu sana nipingi kwa sababu yeye Mike nilipoongea.
Ah, yani sawa, changamoto sio mwanae. Sawa. Unajua ile ni kampuni. La Sana Traders ni kampuni. Sawa, afu kampuni kubwa. Kampuni iko South Africa. Inadili na vipuri vya kutengenezea wine. Vifaa vyote vya kutengenezea wine. Sijui unaelewa.
Mimi aliniambia hiyo.
E, inasafirisha maepo, inatoa Dodoma, inaleta Dar es Salaam kwa Agnes Maepo. Si unaelewa?
Eh.
E, na inaweza ikatoa mzigo hapa ikapeleka Dodoma, inaweza katoa mzigo Dodoma ikapeleka South Africa, unaweza katoa mzigo South Africa ukaleta Dodoma, ukaleta Dar es Salaam.
Okay. Ah.
Tunaitwa Raha Sana Traders.
Traders.
Raha Sana.
Traders.
Sasa hatuwezi tu kwa sababu pale dereva sawa, ndio maana nakwambia dereva pale anapangiwa Tangiboi.
Sio utandiboi tu.
Yaani sio kusema labda ni mtu ambaye unajipangia, na hata ingekuwa anajipangia, so wewe mfupi bwana, wewe mfupi eh.
Mimi nimepiga utandiboi, mbona nimepiga sana kwenye makampuni huko.
Umepiga Trip Town bwana, sio nchi za watu. Mimi nimekwambia South Africa, wewe utaenda kuzamia bwana, afu wewe mfupi. Yaani shida wewe mfupi. Ingekuwa vitu vingine sawa, wewe mfupi.
Ah.
Takuja kwenda kuchukua kigogo uweke chini ya tairi unakaa mwenyewe na kuponda inaonekana nimekutoa kafara. Wewe mfupi bwana, bora ungekuwa mrefu eh.
Ah, nisikize. Nisikize basi.
Nakusikia.
Mimi Mike aliniambia umchongo utaenda sawa. Sasa na nani?
Wewe umemlipa? Umemlipa Mike?
Ah, sijamlipa hiyo fadhila zake yeye mwenyewe.
Kwa nini sasa nakusema mchongo unaenda sawa upi? Au mimi ndo niko naye kampuni moja?
Ah, mna wewe si mshikaji wake.
Yule mshikaji, mimi niko La Sana Traders, tunadili na vitu vingine tofauti na hivyo unavyovitaka wewe. Kwa hiyo mimi Tangiboi ni naye.
Ah.
Eh.
Sasa ujue changamoto isiwe kwenye ufupi blaza, umeona?
Eh. Ah, wewe mfupi.
Mimi mpaka yani usikia mi nachapa kazi ujue.
Wewe mfupi. Kwa sababu unajua zile gari zetu ndefu. Wewe mfupi. Wewe mfupi. Yaani changamoto sio kuchapa kazi, mfupi.
Kwani hizo skani hazipo?
Wewe silinda hedi unaweza kuibeba hiyo?
Ni
Silinda hedi unaibeba hiyo?
ndaidi mimi nime
Wewe unashusha injini wewe. Acha upumbavu bwana.
Afu kumbe una
Wewe mfupi, wewe mfupi, tutasumbuana bwana, wewe mfupi. Sitaki wewe.
Nisikize kiongozi. Nisikize kiongozi. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Huwezi ukakaa chini ya miguu yangu. Yaani ukaa chini ya miguu yangu wewe ukakaa. Ila ukweli.
Tunakwambia kampuni yetu haijadili watu oya oya, haiajiri watu ndo huyo sababisha kwa kweli mimi sitakunyoshea, mimi sitaki kona kona ili kesho nipate tena nisumbue.
Lakini mbona mimi hajaniambia hivi?
Kwanza wewe mfupi, cha kwanza. Cha pili elimu yako ni oya oya. Yaani afadhali ungekuwa na Kiingereza unajua?
Mimi la saba ujue. Sasa la saba Kiingereza sijui wakati tumefundishwa shule za msingi.
Ehe.
Why you talking about do that something South Africa? You know this is kwa mkaburu kusafirisha maepo wine is storage full kwenye tanki is burning sealed. I'm not can kata this bongo kata is South Africa wanapokagua huo mzigo. Yaani hapo nimekwambiaje jinsi wanapopakia mzigo.
Wewe unavuta sigara, unavuta nini? Bangi.
Mimi
Eh.
hiyo tu hiyo kubwa hiyo.
Vyote acha, vyote acha, vitakuathiri sana, vyote acha. Hauko sawa. Hauko sawa.
Sasa Kiingereza nimepiga hapa.
Ndio maana nakwambia vyote acha, hauko sawa. Sawa.
La saba elimu ujue.
Vyote acha, hauko sawa. Yaani ufupi unakusababisha kiasi kwamba unashindwa kuwa mtu sahihi. Sio, unanielewa? Mtu mfupi, una pua kubwa, unafuga ndevu, na kusikiliza.
Ukikazania kwenye mada ya ufupi.
Wewe mfupi au wewe mrefu? Wewe mrefu? Wewe mrefu?
Mimi mfupi.
Aya, asema
Sasa hapo ndo unanifanya mimi niwe mfupi.
Sio unajifanya uwe mfupi, wewe ni mfupi. Ndio maana nakwambia pale huwezi ukatoboa, utakuja kuingia uvunguni na kupona na tairi unaonekana umekufa.
Fresh basi brother, fresh.
Ila umesikia?
Fresh. Ah, yeye achana nayo sasa.
Eh?
Achana nayo kwa sababu ushanidharau vya kutosha, tunaongea vitu vya serious. Yaani sikutegemea Mike kama atani control kwa mtu ambaye utakuja kunidharau kiasi. Mimi nimekwambiaje?
No.
Mimi nimefanya hizi kazi za utandiboi. Mimi nishapiga sana kwenye maskani, nishafungua sana.
Cape Town, Cape Town hiyo.
Cape Town mimi nimeenda.
Hiyo Cape Town hiyo, Cape Town umeenda wapi wewe?
Cape Town.
Sasa wewe umeenda wapi? Utakuja kwenda sehemu kuva.
Hebu nifikirie basi kwa mara ya mwisho. Nakuomba. Fikirie kwa mara ya mwisho.
Haya, sasa nimekufikiria na jibu ni haiwezekani. Basi. Haiwezekani bwana. Wewe mfupi sana. Mfupi kato ni la mwisho bwana. Wewe mbilikimo.